Tumekwisha anza kampeni. Kampeni ni kipindi ambacho ni kipindi cha matukio mengi. Ni kipindi ambacho vyama vinajieleza na vikitangaza hasa mifumo yao na madhumuni ya kugombea kwao, ambazo hizo ziko katika ilani za vyama vyao. Lakini kubwa zaidi ni kukuza demokrasia ya nchi kwa njia ya uchaguzi, ambayo ni democracy by ballot paper. Na unapozungumzia kukuza demokrasia kwa njia ya uchaguzi, maana yake ni kumpa kila mtu nafasi ya kuchagua, na kwa mfumo wetu nafasi ya kuchaguliwa pia, lakini kupitia vyama vya siasa. Na hapa tulipo ni kipindi cha kampeni, na katika kampeni kuna mipaka ya kampeni, makatazo na vitu ambavyo vinakubalika ambavyo mnaruhusiwa kufanya. Na hivi ndivyo ambavyo vinavyoongoza uchaguzi uwe wa haki na utulivu. Lakini vyama vyote vinapaswa kuwa katika uwanja sawa wa kujitangaza, kwa maana ya kwamba vyombo vya habari vya serikali au vinavyohusiana na serikali kama redio, kama magazeti, basi viwape vyama vyote nafasi ya kuweza kujieleza, ama katika television au katika magazeti, na habari zile ziandikwe kwa umakini bila kupendelea chama chochote. Tunasema kwamba viwe katika ulingo sawa kama washindani, na basi chombo hicho cha habari kisionekane kwamba kimependelea chama kimojawapo. Kufanya hivi ni kukiuka maadili ambayo yako katika sheria, yako katika kanuni na maadili ambayo sehemu tatu zimetia saini: vyama vya siasa, serikali pamoja na tume. Tume inapotoa maamuzi, hata kama ni maamuzi yametolewa na chama pinzani, yasionekane kwamba maamuzi yale yamependelea chama tawala. Na ikitoa maamuzi ya chama tawala dhidi ya upinzani, isionekane kwamba imekipendelea chama tawala na kukandamiza chama pinzani. Kwa hiyo ni kipindi ambacho sehemu hizi tatu zinapaswa kuwa waangalifu: tume ya uchaguzi, serikali pamoja na wapiga kura wenyewe. Na tunaposema serikali ni pamoja na vyombo vyake, ikiwa ni jeshi, ikiwa pia ni chombo cha habari ambacho kimsingi ndicho ambacho kinatambulika katika chaguzi, kuwe na uchaguzi huru. Mpaka sasa tathmini ni kwamba hakuna vurugu ambayo imetokea yoyote ukilinganisha na chaguzi za nchi nyingine. Kuna nchi ambazo kipindi kama hiki ndio kipindi cha kuleta machafuko. Ni kipindi ambacho vita vinaanza vya kiraia, civil war, baina ya kabila, baina ya chama na majeshi yanaingilia.
Tutatoa mfano wa DR Congo, matokeo kama haya yamekuwa mengi, na mpaka hivi karibuni upinzani ambapo walipochukua madaraka, angalau matatizo haya yamepungua, kwa sababu wao ndio walikuwa wachezaji walalamikaji wakubwa kipindi kile. Lakini sisi hatukufikia huko. Tunayo matatizo ya kawaida tu, mabishano na majinafsi kwa ajili ya kujitangaza, kuuza sera kwa namna yoyote ile. Nimeona upande wa Zanzibar wanafanya kwa makundi, sio mikutano ya hadhara. Mgombea anakutana na kundi fulani, wazee, wanawake, vijana, wavuvi, wafanyakazi tu wa maofisi wa kawaida. Katika mikutano kama hiyo huwezi ukapata dhuruba au hamasa yoyote, kwa sababu watu hawakutani na wanakuwa wa eneo fulani, na kama kutokuwa na watu ambao wenye nia mbaya, basi watakuwa ni wachache, wale wenye nia nzuri wanakuwa wanashindwa. Sasa ni kipindi ambacho tathmini, mimi nasema mpaka sasa kampeni zinakwenda vizuri. Vyama vinafanyaje kampeni? Tunaviona kwenye vyombo vya habari, tunawaona wenyewe wanavyofanya kampeni na kuuza sera zao, lakini hakuna vurugu ambayo imekwisha tokea. Kwa hiyo tunaamini kwamba uchaguzi wetu utakuwa wa huru na wa haki. Wanasheria ni wananchi, wanazo haki za msingi, na kisha katika kiwango cha juu, pamoja na kutoa ushauri katika maeneo yao wanayokaa, katika sehemu ambapo wanaishi, ambapo kuna wananchi wasiojua sheria. Lakini tatu, kwao ni kipindi pia kizuri cha kupata wateja, lakini wateja kuhakikisha kwamba haki inatendeka, sio wateja kwa ajili ya kujipatia pesa tu, lakini kwa ajili ya kusimamia haki. Na kusimamia haki ni wajibu wao. Kwa mfano, mtu ameomba rufaa katika mahakama ya wilaya katika pingamizi lililowekwa, asimamie kwa haki na sheria jinsi inavyomtuma na kumwongoza kufanya, na sio tu kwa ajili ya manufaa yake yeye. Kwa hiyo ni nafasi nzuri pia ya kuwafungua kama wananchi, kama raia, wasiwe waoga katika kutoa maoni, katika kutoa ushauri. Lakini pili, kama ataletewa tatizo la kisheria kuhusu uchaguzi, aweze kulitatua ipasavyo. Kwenda mahakamani, aende kwa ajili ya kupata haki ya mlalamikaji wake dhidi ya chombo ambacho anakilalamikia, lakini sio tu kwa ajili ya kupata pesa, basi atangulize maslahi ya haki kwanza. Na ndio maana tuna sisi pia tuna makatazo yetu kama wanasheria, utetee kusaidia mahakama kutoa haki. Mimi nadhani concept ya uandishi wa habari au mwanahabari ni kwamba awe na taarifa zilizo za kweli, taarifa alizozifanyia uchunguzi, na yale anayoyaandika aweze kuyathibitisha kwamba ndio ya kweli aliyoyaona kwa macho yake, aliyoyasikia kwa masikio yake. Yuko huru kabisa kuandika habari zozote zile, lakini Katika misingi hiyo mitatu ambayo maadili yake ni lazima ayafuate. Sio habari ambayo haina mipaka. Habari pia ina mipaka. Huwezi kuandika mwandishi wa habari habari za jeshi ambazo zitaweza kuhatarisha nchi, habari za usalama zitahatarisha nchi. Lakini habari nyingine, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwamba mjumbe wa CCM ameanguka hadharani, hiyo ni habari na sio kosa, kwani hakuanguka. Na kama gazeti lako limefungiwa kwa kuandika hivyo kwamba mjumbe wa kaanguka hadharani, umefungiwa gazeti lako, peleka mahakamani. Hiyo ni haki yako ya msingi. Lakini tunasema habari ziwe za ukweli, habari zilizokuwa zimetafutiwa, zimefanyiwa utafiti, habari ambazo hazimkwazi mtu yeyote katika jamii. Mimi wito wangu ni kwamba, moja, tuwasikilize viongozi wetu, viongozi wetu wa kisiasa, wa chama chochote, ili tuweze kuchagua mtu ambaye tunamtaka atuwakilishe au awe kiongozi wetu katika serikali, na uchaguzi wetu uwe wa amani na utulivu. Lakini vyombo vinavyohusika na uchaguzi kama tume zitoe matokeo yaliyo haki mbele yao wenyewe, mbele ya wananchi, na kuona kwamba haki ya uchaguzi imetendeka, na wasitetereke na wasiogope. Huo ndio wito wangu.